Vingi vimetungoja,
Eya ngibore lukaalak lu kidarito
lakini ambie jirani, lazima tushinde,
na
lazima tushinde tu.
lazima kidongi.
Amen. Kuna mambo mengi nataka tuweze kuangalia hapa kama kanisa.
Kibala kanisa ya kanisa.
Ni lazima kanisa tuanze kujiandaa kutoka.
Chamakina ya kanisa isiakini apudor.
Wacha nianze na neno la kwanza.
Ndese kana kroita na
Mtu ukianza kutaka kwenda safari, huwa unajipanga kwa hiyo safari jinsi unavyoenda.
Itama ya losi yalo. Karau na anakilosi kanina.
Hakuna amen. Na wakati unapokwenda kwa hiyo safari,
Ani losi na losi na nyeri wakiyo.
mtu utabeba nini? Eh?
Aba Biblia.
Utabeba nini? Sijasikia.
Biblia.
Hata wale wa TV hawatasikia hii. Utabeba nini? Bag. Itabidi niongee naye Kipokoti. Oiwe. Sema amen.
Echamakina kiandro ng'amukioni.
Safari unapoanza,
Alosi na isiakina.
natumai anza na mipangilio.
Esiakini anarekine.
Mkalimani wangu utasoka kidogo, kuna mambo ilikuwa imenyamaza. Tafuta tu itanyamaza. Toka kelele. Sema amen. Naamini Mungu ni mwema na ni Mungu ambaye anafanya kazi.
Anyanya marara na joko. Aku ngina
Haleluya. Safari yoyote utajipanga. Wakati unaenda kwa hiyo safari unajiuliza unaenda kuchukua muda gani?
Alosi na ilosio lazima irekini yo yenya kama alosi lo die.
Kama mahali unaenda itachukua wiki moja,
Kara ya uran dan kare ya mari.
kwa hiyo inamaanisha kwamba hata utabeba nguo ya kubadilisha mahali unaenda.
Ata kilo to yo na yuakini morulu lunya yo luche.
Ama huwa hufanyi namna hiyo?
Akori subana kiyo kogina.
Bwana Yesu asifiwe.
Kupo Yesu.
Hiyo ndio inaitwa kujipanga.
Arai baramini arekina.
Umeanza na mavazi.
Isiakini ya lobo alua
Sasa wacha tukuje kwa kitu kinaitwa
Apatu ni ebeyo ni boyeyo.
pia mahali unaishi. Ukienda kwa hiyo kazi utaishi wapi?
Ani losilo tishingolo. Ali waiboikini.
Sema amen.
Kupo Yesu.
Naomba mnipatilishie mkalimani hiyo mic, patia ya kilini. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kupo Yesu.
Naamini Mungu ni mwema.
Amenya.
Ukishaingia kwa sehemu,
Ani kila mayo niye chamakitai.
halo, mtu wa Mungu sema amen. Halo, nataka amen ya nguvu. Mahali unaenda kukaa ni wapi?
Yaani losio kiboikini.
Halo, mahali ambapo utakuwa umeenda kukaa ni wapi?
Ni losio kiboikini aliwai.
Ukishamalizana na mahali pa kukaa,
Ani kirumoni iboikini.
basi utakuwa umetengeneza ile nyingine iondoke.
Tarau na isuba.
Bwana asifiwe.
Kupo Yesu.
Ile redi toa kabisa, lakini hiyo ibaki tu hapo. Aha, nasema funga tu. Haleluya.
Kupo Yesu.
Najua tu hii maneno hivi karibuni nitakuwa na fundi wa mitambo. Inua mkono sema haleluya.
Haleluya.
Ukishajua mahali unakaa,
Niye niboikini.
nyumba itachukua pesa ngapi?
Elakariaka ina ropiaka.
Kwa hiyo nakufundisha kama kanisa tunaanza safari.
Ekisian to na narotokini kanisa.
Na hii safari hatutaki kuleta accident.
Mere akabut na ba kisen to na.
Injili inahitajika kujitolea vya kutosha.
Echamakita ya ilebun.
Na leo nilisema kwamba kuanzia leo naanza kukufundisha ukiwa ndani ufanye nini.
Itoyena taparachina tena atamar akta na rama.
Mtu wa Mungu sema amen jamani.
Ayo tana kinene.
Sema amen jamani.
Tamaya
Halo. Kama utakaa miezi miwili,
Ani kiboikini yo ngapionge.
kama nyumba inapoteza kwa shilingi 5,000,
Tara ya ina na batata ngarapianga pianga uni.
utakuwa unajipanga kwa hiyo miezi miwili na shilingi 10,000.
Chamakina yo rekina ina koma.
Mahali ambapo utakaa, nguo kwanza umebeba,
Iduokite ngorongoro.
nyumba sasa umelipa.
Tatachiki akai.
Tuingie kwa nyumba ndani.
Atoloma toma kai.
Sema amen.
Kaya nyapeyo.
Utalalia nini? Utakalia nini?
Nyeikoikino.
Hiyo inaitwa karama.
Nye akarama.
Siseme amen. Kisha nunua malazi mahali pa kulala.
Anaponi iperi.
Tunakuja kwa kitu inaitwa utakula nini?
Nye ikuni nyami.
Je, utakuwa na nguvu ya kuingia kwa hoteli kila siku?
Tota. Ya pa ya losene lo teni kila
Na kama kwa hoteli hautaweza, utapika kwa nyumba.
Ani pakipeda kinyama kuchele Kidoro kana wi.
Kama utaitika ya kwamba utapika kwa nyumba, itabidi uingia kwa karama ya kukimbia.
Ani kiyenya tamar doro Toyena tamar yeko.
Jiko.
Nitekele jikoni.
Haya, mnisaidie nini ingine?
Asufuria.
Sufuria. Mnisaidie nini ingine? Jiko. Mnisaidie nyingine?
Abakuli.
Mnisaidie tena ingine? Mnisaidie tena ingine?
Jerekan ngakipi.
Mnimalizie ingine? Maji.
Ngatotoe.
Ehe.
Akifagio.
Alafu Bwana Yesu asifiwe.
Ngikokotala. Kula.
Hiyo inaitwa karama ya nyumba ndani.
Iberenye beriyo ngiboro aune berenye.
Siseme amen. Haya. Sasa ushamaliza hiyo karama sasa ya nyumba yote.
Tokona. Ani moyo ngare namna toyen
Kumbuka hiyo sufuria haipiki
ni asufuria ngina nipo
hewa, itabidi uende sokoni.
echamakina yomin tosoko.
Sasa hapa inalingana na wale wanatoka Busia.
Itemokinga muteme paka nguna kaluoponta Busia.
Kama wamezoea ugali,
Kiara ya pochi male nyamete.
waende watafute unga.
Torot sakale pocho.
Na unajua sisi watu wa kutoka Busia, Western mzima kwenda mpaka Kisumu, sisi kama hakuna ugali,
Suwa suwa ngalu panta ka Busia borika.
hiyo siku ya tusabui kama ni siku.
Rasuwa mtu agwel.
Sasa hii ugali utakula na nini?
Inyami agwel na kanyo.
Mate yako ikikuwa mingi kama mimi, itataka nyama.
Kea aku mulupan nakala kasaki yasi.
Ikikuwa kidogo sana utakimbia sukuma usukume nayo siku ya kwanza.
Ani kemam tanyama sukuma kinya kidoro.
Sasa pia kwa hiyo miezi miwili hii inaitwa karama.
Allah pia lu. Enyarita iberengini nekarama.
Itabidi ukae chini ujue kwamba kwa miezi miwili ni chakula kiwango gani kitakutosha.
Echamakita yo kitongokin pap. Ala toma ngapeyai. Akemojina itia kitemokini yong.
Tunaelewana lakini?
Kipukokinya.
Bwana asifiwe.
Kipuko.
Haya, sasa tumetoka huko.
Aya kiputu kaina.
Turudi kanisani.
Tobongu la kanisa.
Unajua mwanadamu lazima nikulete pole pole.
Ibaya ya unacha.
Nilikwambia Jumapili ya kwamba Samson
Ajma na ben Samson.
alikaa na mbweha
Eboyote kangur.
mpaka mbweha ikamzoea.
Ta naikin kangkwe.
Sema amen. Sasa wakati anafunga hiyo mbweha,
Ane mtingpe mulu.
mbweha imeweka tu mkia imesimama inasema huyu rafiki yetu.
Tabali jangkwe lopae kosilo.
Amen. Akazifunga zote mbweha 300.
Na emtingpe manyamon.
Zimesimama tu zinasema Samson wewe.
Samson we.
Alipoanza kuwasha moto ndio zilisema,
Ani bare na kanyake.
na huyu mtu anatufanya nini?
Ewa ya kanya to na tu.
Mbona tena moto?
Nyo to na no kata.
Amen.
Yesu.
Sasa hata imefika mahali tunaenda kukamata mbweha ndogo ndogo yenye inaharibu mzabibu tuwashe moto.
Ya to na ya unya kichangate mupeni kichwa.
Mpaka kazi ya Mungu ifanyike vizuri.
Tosuba kile tichia.
Sikia tuingie kwa kazi ya Mungu. Wakati umeokoka umeingia kanisani.
Na hiyo ndio tolomla kanisa.
Umeokoka kusaidia kazi ya Mungu kufika mbali.
Iuni yo kutosube ticha kuya kana.
Wakati Mungu amenituma hapa Turkana, wewe ndio missionary Mungu amekuleta kwangu hapa unisaidie injili ya Mungu.
Na kaya una kujiturban. Ichona babu kana ke na kinosi ticha.
Hapa Turkana kazi ya Mungu isonge mbali.
Tote
Sema amen.
Enaki amina.
Mimi nikikuona nimeona mzungu, mtu ambaye atabeba injili kutoka hapa
Anye tongoli kinya musu. Ibani koke kuya kuya lokane.
ili Turkana mzima ikaweza kusikia injili. Na ni wewe utapeleka hii injili, sio mtu mwingine. Ila ni wewe ambaye utasaidia injili. Sema amen. Tumeokoka ili tutumike.
Kiuni ili akapakarata akupotoro.
Haleluya. Haya, tufanye nini sasa?
Ikokitokona.
Nataka tuingie kwa neno la Mungu Kutoka 35.
Kibala atolomasi na
Naanza kukufundisha wakati umeingia ufanye nini.
Lopiti karani sila
Na katika Biblia, kitabu cha kwanza kwa Biblia kinaitwa Mwanzo.
Alatoma Biblia. Atabuna sari na Biblia. Enyarta akishakinet.
Amen. Kitabu cha kwanza kinaitwa
Akishakinet.
Wakati walikaa walipanga mpangilio ya kuanza safari.
Nebo yo tokutoriakis ngarekinet
Alafu kitabu cha pili kinaitwa nini?
Apuluni.
Kutoka. Walipomaliza kupanga wakawa wanatoka.
Ane bare tolosi.
Kwa hivyo hakuna kazi yoyote itaweza fanyika bila kupanga.
Emalikia amam barara nginyesuka ngarekinet.
Walipoanza kutoka, haya, kitabu cha tatu kinaitwa nini?
Ane pulorete.
Mambo ya Walawi.
Ana kitabuna ngaunita nyamara ngakiro na
Sasa waliulizana, tunatoka Amen. Kitabu cha nne kinaitwa Hesabu.
Ng'ong'on na enyaritae Ekimar.
Wakafanya hesabu kabisa ya kuhakikisha kwamba njaa isipatikane kwa watumishi wa Mungu.
Kifanya ekimar na iwapapa kangaren na angikarikok a Akuj.
Hapa hamwezi sema amen. Kwa nini?
Nyikalo
Si mimi nawaambia vile Biblia ilipangwa.
ya alimokite
Amen. Walipofanya hesabu wakamaliza, kitabu cha kupata kinaitwa namna gani?
ani erumarete ekimar akitabu na ewapit enyaritae Angari akitamunet etal kitamu
Kumbukumbu la Torati. Wakakumbushana, wakaambiana kwamba wasisahau mambo ya Musa.
nyiisikisi ngakiro a Musa nikuriana.
Sema amen. Kwa hivyo kila kitu kiliwekwa kwa mpango.
Akiroit na ewakinit angaren ani erumarete tamarae Joshua kingarakini iyong
Walipomaliza sasa wakaambia Yoshua, wewe utatusaidia ukishika hii maneno pamoja na Musa.
ani kitinga iyong ka Musa ngakiro nu epunete kama
Wakiwa wanatoka mahali pale, wakaweka watu wanaitwa waamuzi ambao watakuwa wanasimama kwa kila kazi ya Mungu.
kiwakisi ngitunga lu enyaritae ngikatubok lu esubete ngakiro daang tama amina.
Tuseme amen. Halo, hawa waamuzi wakiendelea, ndio tukapata mtumishi anaitwa Ruthi, tukapata pia mtumishi anaitwa Samueli.
Ani ngikatubok ngulu ngesi kiyamunia ekachekani enyaritae Ruth ataanyut Samuel.
Na sasa hawa Samueli wakakuja wakatuwekea wafalme ambao wanaendelea kutawala.
Samuel ngolo kiyau ngolo ngikapolok torotokisi ya ani anamunete lokapolok
Walipomaliza mambo ya wafalme, hawa wafalme wakawa wakitukumbusha mambo ya nyakati.
akisitamungutu ngikapolok ngakiro nakolong ayakarete kipiro alotooma ngakiro ngirwa pot Ezra, Nehemia, Esther, Ayubu, Saburi, Yuda, Ngiketatamak, Ngilosio, ka Isaya, ka Yeremia, Ngakileyarubok, ka Ezekiel, ka Daniel, ka Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yohana, Mika, Naomi, Habakuku, ka Sefania, ka Hagai, ka Sakaria, ka Malaki.
Sema amen. Sasa kwa mambo ya nyakati tukawacha kwa kina Ezra, Nehemia, Esther, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naum, Habakuku, Sefania, Hagai na Zekaria na Malaki. Hawa walikuwa manabii wadogo wadogo
Araakasi ngitunga ngulu ngikagerak luuchik lu engarakinete
waliokuwa wakisaidia na kazi ya Mungu. Sasa wacha tukuje katika malengo.
kimiekisi apatu nakiroit
Fungua nami kitabu cha Kutoka 35.
kimiekisi angare akitabu na Apurunet 35.
Na ukitaka kubarikiwa katika maisha yako, fanya yale mambo naenda kukufundisha leo.
Apurunet tosub ngakiro na alosi aya tama nyikalouni
Hautawahi lia. Wengi wetu tulifanya hivyo, naye Mungu akaja akasimama na sisi.
sua ngiche kisub lua Akuj tongwa anikon
Kwa hivyo tunaona ukuu wa Mungu, Mungu akiwa anafanya kazi.
ite apolou a esubi Akuj etich Apurunet 35 ekidor lo angikan kipuro ekiro a Yesu ngae maana Kiswahili toswam
Kutoka 35 mstari wake wa 5. Jina la Yesu libarikiwe. Nani amepata Kiswahili? Tusome.
Inasema hivi: Katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete dhahabu na fedha na shaba.
nasema.
Sema amen. Tunaamrishwa wakati unapokaa chini. Hiyo Jumapili yenye nilikuwa hapa kabla siende Kapenguria,
Jumapili na ayakar ngesi Kapenguria.
kuna kitu nilikwambia kwamba katwaeni,
Ayeni bore ni alimunit atamar tolem tu.
yaani chukua matoleo.
Tolem tu.
Amen.
Tolem tu.
Kama wewe ni mshirika wa hii kanisa, nataka nikufundishe kitu.
Erai itwaan kanisa kalo akalaka tolimok kona.
Jifundishe kutolea Mungu matoleo yako.
Echamakita iyong ilemunia alemunet kon tolem Akuj.
Fungu lako la kumi lifanye kazi ya Mungu.
Alemunet apei anatomon tosub etich.
Kwa kazi ambayo unaifanya, hakikisha unatumikia Mungu
Alotooma etich lo isubi iyong toyena akan kon epuyario.
na mikono yako itabarikiwa. Sema amen.
Amen.
Hii kanisa hatuwezi lia.
Nyikikalauni ngoni.
Hatuwezi lia. Hii nyumba ya Mungu hatuwezi lia.
Natuko nyikikalauni ngoni.
Maana kanisa kama liko na watu 50.
Ekanisa lo eyakar ngitunga 50.
Nataka leo niue pepo yenye inawasumbua.
Arauni atokona ekwang lokecheni esi.
Amen.
Amen.
Na hao watu nilikufanyishia hesabu Sunday iliyokuwa chini.
Kesauni ngakiro na Akuj na eyakari.
Nikakwambia ya kwamba kama unakula shilingi 500 kwa siku,
Kinyami iyong ngaropiyae ngamiakanyan alakwaar.
kwa hiyo 500 yenye unakula leo
Akwaar na ngamiakan
ya Mungu ni shilingi 50 peke yake.
na Akuj ngatomon.
Amen. Kwa hivyo ukikula.
Tolem.
Monday.
Jumatatu.
Monday.
Jumatatu.
Hello? Wewe anaongea Kiswahili. Monday.
Jumatatu. Akwaar na ekingaren. Monday.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo siku ya Jumatatu
Akwaar na ekingaren ngina.
uweke hiyo 50.
Iwanga ropiyae na 10 kai.
Jumanne utakula shilingi 500.
Ani keto Jumanne
Na ukuwe mwaminifu, weka hiyo shilingi 50.
iwakina bo ngatomon
Niliuliza wewe hapa, ikifika Jumapili umewekea Mungu sadaka pesa ngapi?
Ani kengita iyong na ketolo akwaar na ikoni atolo ropiyae
Hapo ndio washirika wengi tunaanguka mitihani.
Ibore ngini kidakanari ngoni alomitian.
Wacha nitembee kidogo kwani kuna nini? Sema amen.
Ina toloto.
Sasa kanisa liko na watu 50.
Eyakara kanisa ngitunga ngitomon.
Kila lakini sisi wote hatukuli. Kuna mtu anakula kwa siku shilingi 2,000.
Eyei itwaan tani ngari
Mwingine anavaa alete 200. Aweke 200 kwa Jumapili. Ikifikia Jumamosi akisambaa mpaka shetani amletee matatizo nyingi sana.
Ani ekoe ngachan lakini kemiamia narei ani koro Jumamosi.
Lakini ukikuwa mwaminifu, jaribu pia mimi nakwambia.
Irai iyong itwaan niajokon ni tosuba ngakina abala yono.
Na utaona kenye kitafanyika. Sasa kama umeleta 350
Ani kiyau iyong ngamia ngauni ka ngatomon alotooma ngitunga lutomon lu tooma.
kwa watu 50 wenye mlienda shule, mniambie kanisa watu 50 watakuwa wameacha Sunday sadaka pesa ngapi?
Ani enangi akwaar na alemunet na ilemu iyong elomero kiyangar.
Amen. Sema amen. Haleluya. Nani ameenda shule?
Alot sukul.
Eh? Eh? Jumapili. Sasa kuna maana mkikuwa watu 50 na mkikuwa waaminifu, hii holo mnalipa sadaka ya Jumapili moja inalipa rent. Alafu ya kufuata inaanza kufanya maendeleo.
Irakane ngitunga luajokak
Ambia kwa jirani shetani. Maana shetani anatuletea uoga.
Nakotene
Kana kwamba sisi wacha nione yangu.
bala beni kipegari ngoni.
Nasema katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda hayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba, dhahabu, vitu vizuri vizuri.
Iboro luajokak.
Lakini kikapu yetu tukienda ndani,
Ani kiloma toma nakwap na ekona.
kuna wale wameleta walemavu. Kiwete.
Eya neutona.
Sema tu amen.
Aloma amina.
Poleni, hii injili imekuja tu leo, sitahubiri tena, lakini leo nitawaambia yote. Sitasema tena, sema amen. Ambia mchungaji. Unajua tukifika kwa wakati ya matoleo,
Na nange lemuneta.
saa ya sadaka hata watu wanaendanga choo. Mimi nashukuru hii kanisa tuko kwa ghorofa, ndio ufike kwa choo umechoka.
Eyei kanisa lo kidia mauto yani anilochio oburuni.
Na hiyo ndio mimi nashukuru Mungu. Hata ingewezekana wangeongeza ghorofa nyingine tupande twende tuko.
Ata achamakina tani atakini ache.
Amen.
Kipiro Yesu.
Sema amen.
Amen.
Tusomee 36 mstari wa 3. Hiyo Kutoka 36 mstari wa 3.
36. Ekidor.
Kichelewa yangu inasema hivi.
Naye inasema, nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda.
Kila asubuhi, ambie jirani, kila asubuhi ukiamka unafaa kumtolea Mungu.
Kila wakati. Echapakina iyong elemini Akuj.
Uwi, naona Elizabeth niangalie. Kila asubuhi ambia jirani yako, ndio unapata kikapu hiki kiko hapa.
Na ata yona. Ngesi eyei.
Yaani mtu yeyote ukiingia kanisani, maombi yako ya kwanza toa kwanza sadaka.
Itwaan daang ni elomito kanisa. Akilipi kane kingaren tolem ibore atamar ngesi ingolikinai iyong ngakiro kon mbele Akuj.
Na ndio haja zako zipokelewe na Mungu. Sema amen. Halo, ingia tu hata usiambii, toa matoleo kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Nitotoki tolem alemunet bua akidor.
Sikia, tunataka tujenge.
Ipupi iyong tonyou
Sikia, wacha niwaambie, kama kanisa hili Mungu akitubariki, kwa sababu sisi ni watosi matajiri,
Akanisa lo kiramoni ngikabarak.
tukuje tu na baraka zenye Mungu ametupea kila Sunday.
Apolou jamani ibore ngirwa daang ne.
Miezi mitatu tutanunua kiwanja bila kuita harambee.
Kiyeni bwana
Kazi ya Mungu.
Etau lokang amina ayong alemikin Akuj.
Mungu kwanza, alafu familia yako nyuma.
Akuj.
Lakini Mungu namtanguliza mbele.
Enyakit etich
Wakati unapoachilia asubuhi, walilete matoleo kwa Musa, Moses,
Nawalika ayaunete Moses.
kwa ajili ya utumishi unafanyika mahali pale.
Nyau ibore ni kola subene tani Musa.
Ambia kwa jirani, vaye wachako uchoyo.
Kimia
Halo?
amanis.
Mwambie kwa kiluka yako ya mahofu imani.
Kimia amanis. Kimia
Ingine achie shetani.
Iche barenya kimia kina
Sema amen. Mimi nasikianga uchungu sana chifu. Mwanaume unaenda hoteli, unaenda unalisha malaya na shilingi 3,000 na Mungu unampelekea shilingi 50.
Kitana amala
Chifu, sijui kama unasikianga hiyo uchungu.
alotel alina atomani.
Yaani wewe unaitaka ling'ang'ule, mang'ang'ule. Nakula 3000.
Kisha nyabana na nyama
Alafu hakuna kitu ng'ang'ule atakubariki.
Maptani barakina kinya baruna.
Wanaume wanyamuka hapa tu tuseme ukweli. Kuna wakati malaya anakusaidia kweli.
Ewa ndio yeye baranga
Si kukuibia tu.
Siapa mau pokoknya
Kuita baby. Yenyewe wanaitaka hii baby kwa sababu ni watoto. Watoto ndio wanafanyanga vitu vingine pumbavu sana.
Alika kinyarte akite na ite ni raha
Asichaingilia mtu nyinyi muitane ndio ni majina yao.
Torara nyara nakapanyana.
Nilikuwa napita tu, sema amen. Bwana asifiwe.
Kipira Yesu.
Kwa hiyo tusimame na kazi ya
Atowanga etisha
na Mungu ataachilia nini? Baraka.
Alikuwa matalakata kuja piaro.
Amen. Wamama, ibako hizi pesa ya wazee wakilala mlete kanisani.
Matuma. Ewa ya toko kwa untu na pia na kasu wala mziro ba ya untu na kabisa.
Maana mumeiba mkipelekea baba zenu wajomba yenu hawatawasaidia. Lakini ukipelekea Mungu atakubariki.
Nanarita ta bogusta ma ya to na ngarakin.
Na hata kazi ya Bwana.
Na te tisha lo kiyo ya.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Kipira Yesu.
Tuangalie 36 mstari wa 6 inasema nini?
Aya, ngalikina ba pidikino peyo.
Inasema hivi: Basi Musa akatoa amri,
Balakona.
Musa akatoa amri, hata mimi leo nitatoa amri.
Aya, lemu miara lemu kolo Musa.
nao wakatangaza mbiu katika marago yote
Wakatangaza mbiu katika malango yote, makanisa yote.
Toliwa msini tumangulu akroitida.
wakisema, msifanye kazi tena
Ebalasi.
Msifanye kazi tena.
tena, mtu mume wala mwanamke, kwa ajili ya
Mtu mume wala mwanamke,
Twani berkor nikile.
matoleo kwa mahali patakatifu.
kwa ajili ya matoleo patakatifu.
Nye lemunya na alem naseka.
Unaona saa ya sadaka hiyo ni ibada ambayo haitaki hata mtu kutembea, kwa sababu wakati unaishika unaibeba mkononi, unatembea nayo ukiambia Mungu, kwa hii sadaka yangu kazi yangu ipone.
Esa lo Nyesala mayamunet nyesakita itane mosi. Enyamita tolem yo tatiba akan. Alotoma sadaka alimokin.
Sijui kitu gani.
Iya neta atamar alem natenyo.
Kwa hii sadaka yangu watoto wangu wakimaliza shule wafanikiwe wapate kazi.
Ngide la leruwete sukul. Tolem
Kwa hii sadaka yangu ninapotoa Mungu, biashara yangu iongezeke, isifilisike.
alotoma sadaka sadaka la Tatiatakinya biashara nye lamari.
Juzi nikiwa na wachungaji
Kiyawani kelipak lawala la makutano.
sehemu ya makutano, tuliongea na wachungaji wote, tunataka tujue makanisa yetu, hii region yetu ni washirika wangapi.
Kisakia kiyan kiyan kiyama atamar kako nyai tungal kiyakan.
Bwana asifiwe. Wacha niwaibie siri, kama kuna mahali rahisi sana ambayo utaweza ishi rahisi sana ni Turkana, lakini tena kuna changamoto ya Turkana na mashetani mpaka imemea ndevu na pembe.
Bere bere twana mnene kwa ikini Turkana lakini eyei ibore ni rauni aleni.
Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa ninakuomba
Kelipitokona
Mungu aweze kukusaidia na kuongoze mahali ambapo unataka.
kingarakaku. Kitoriki alawalo ite.
Haya, tukianza safari tutafanya hii.
Maisha kina ya losikokina.
Sema amen. Tunaanza na nini?
Isiakini yokwa.
Nataka kwanza uangalie wewe ni nani.
Yasakita mali yonga.
Amen.
Kipira.
Wewe ni nani?
Ngani.
Alafu toa roho ya uchoyo.
Tayama taula amanis.
Ukitembea na mtu mchoyo,
Kuruko yoka itani tamanaya.
nimesema leo napita tu, siingilie mtu nabii.
Etori kimesene.
Sema amen. Tusiwe na mtu aseme amesema nini.
Ani etama itwaan ebalai.
Na mimi napenda sana ukisema kwamba anapenda mimi, amesema mimi.
Emina nyo na
Takonga konga area hiyo mpaka sasa mzuri.
Haya, irongorong
Inua tu mkono, sema haleluya.
Tama haleluya.
Sema haleluya.
Tama haleluya.
Sasa
Tokona kipei Yesu.
Bwana asifiwe. Ukitembea na mtu mchoyo kama hapo na shilingi 10,000,
Ani kirukoi iyong itwaan ni amanari karibu 10,000.
akiingia na wewe hoteli kama ni mtu hapo na roho ya uchoyo,
Na alomari lowotete iyakar etau lo amanis.
ataitishia wewe katakata mandazi ngapi?
Inakini iyong ng'amandasia angasiling ang'aar.
Na hiyo mandazi hakuna chai.
Na ng'amandasia hakuna machai.
Na kwa sababu ana roho ya choyo, hata atakata
Ani eyakar etau amanis. Elemunit ani ng'amandasia ang'aar.
mkule mkisongea si pesa ni yake.
Nyiyoto kicholomo meto adamun
Acha hii na roho iende, alafu najipanga baadaye. Sema amen.
Yesu.
Lakini ukikuwa na mtu mwenye ana roho ya uchoyo,
Ani kirukoi iyong itwaan tapatana.
chakula yake inakuanga open.
Eraunete ngakiro ang'aar.
Anakula na watu, anatembea na watu.
Irukito ka ngitunga.
Kwa kwetu huwa wanasema usikule chakula peke yako, maana kukula chakula peke yako utaweza kujiletea shida katika maisha yako.
Ebala ngitunga minyam akimuj kon. Kimuj iyong bon. Iimi iyong ngichan eboyor kon.
Sasa kama kanisa nataka tubadilike kuanzia Sunday.
Esakitae ngoni tokona erokonikinos.
Ambie jirani kuanzia Jumapili kanisa letu linakuwa.
Akisakinae Kisaki iyong ngolikitia kanisa ikoku
Si umesikia pia hata mimi nafurahi maana wanamuziki, si mnasikia unakuja tu kucheza vinanda.
Ite iyong tani ngai oponenit Akuj.
Si umesikia leo Konia ameingia forest kwa sababu analia pipi. Mungu ameleta tena ingine, umesikia anasema anafinyanga.
Na
Na bado tu bado.
eringa
Haitawahi nyamaza.
nyiningi tama Yesu.
Sema amen. Hata waimbaji wanakuja.
Eponi
Sema amen. So kama wewe unashikana hii mic kama unaimba, imba ushike na nguvu.
ani
Maana mwenye anakuja atachukua hiyo mic anakwenda nayo mbio. Sasa jitetee. Sema amen. So kuwa na moyo mzuri ya kufanya kazi ya Mungu. Inua hapo mkono sema amen. Haya, kwa wahubiri ambao mko hapa na wanaume kama kina chief, kama kina chefu hapa. Sasa mimi naanza maombi ya madirisha, nataka mnaanza kufunga.
Echamakina akilet akona tolot kitusori.
Mimi nataka kuanza kuingia kwa deliverance. Hii madirisha mnafunga ili mtu asiruke madirisha aende chini. Hiyo ndio maana tuko hapa chumba cha chui kina shida sana.
Kotere kilet
Mnaniwekea madirisha. Sawa sawa.
Togolo.
Ili tukutane na mashetani mundu mundu.
Aya, eyakuni ka ngekan atoyok.
Mimi sichukutuma kusanya hii mashetani.
Mere
Wewe mwenyewe unasanya inajaa kwako.
iyong kolong
Ikikutana na Yesu nasikia uwi, na mimi nasema kamata. Sema amen.
Tama amina.
Bwana asifiwe.
Ekiro Yesu.
Lazima tufyeke hiyo mashetani kwa jina la Yesu.
Lazima
Watu wapone na watu wafunguliwe.
tolemutu ngitunga achatai.
Na kuanzia leo Mungu akianza operation yake, na wewe unasimama wewe unakuja kuangalia ukishangalia.
Hapana. Anikisiaka Akuj operation
Mimi naye naambia Mungu kamata yeye.
Kurum Yesu.
Hata wewe unashikwa.
Kurum.
Maana potea kusaidiana, wewe unakaa unaangalia wengine.
Ani ingarakina
Inua mkono sema haleluya.
Tama haleluya.
Lakini tuache uchoyo. 38 24
38.
24.
Nasema hivi: dhahabu yote iliyotumiwa kwa ajili ya hiyo kazi, katika kazi hiyo yote ya mahali patakatifu, hiyo dhahabu ya matoleo ilikuwa ni talanta 29
Talanta 29,
na shekeli 730 kwa kadri ya shekeli ya mahali patakatifu.
Shekeli 700. Sasa angalia. Nataka kanisa ilifike mahali unaguswa na Mungu.
Achamit ekanisa lotonya ngitunga atamar
Kama saa hizi mwezi wa 8 watu wenye watachaa hapa ni wengi na hakuna viketi.
elapala kanyauni ya ilelebun ngitunga nikitama ngicholomo kaneni.
Simtumikie tu akili hata kama ni kicholomo yako.
Hata ba engolikinos tani ngale.
Wewe umejaza kicholomo ya nyumba na hata haunanga wageni, si ulete kanisani.
Tokona ikokini tokona ngitunga ngicholomo.
Na Mungu akuletee sofa set.
Ngicho mam itwaan eyau ikiakan.
Inua mkono. Unang'ang'ana na mlazi ya nini? Leta kwa kanisa.
Iyau kari kanisa.
Amen.
Hii nyumba tunataka viketi 400.
Arimina ngesi kicholong ngame ng'omwa kane.
Sasa wageni wanapokuja mwezi wa 8,
Nepanyata yokala bula gankauni.
eti tunaenda kukomboa vitu.
Ya alosi ngesi ortukoi.
Hai. Kwani hatuna Mungu?
Mama kuja.
Kwa nini tusikasirike tu safari moja?
Nyapa ngoyo ngana ngoyeta.
Kila mmoja abebe yake 10 kwa kichwa alete kanisani.
Niyo tupani pe ange kicholong lo chana lo chana.
Sema amen. Hawa watu walibarikiwa kwa sababu waliamua kwa nguvu zote ya kwamba mali zao zitumikie Mungu,
Ngitunga ngulu apiari alemunosi. Tolem ibore kech daang.
na Mungu akawabariki.
Topia ngitunga ngulu.
Yeyote mwenye anakuja kutoa kitu kwa hii madhabahu,
Ibore tuni yauni yong tolem kane.
Mungu hawezi kuacha.
Nyeisikini Akuj.
Hawezi. Hawezi. Hawezi.
Nyeisikini.
Sema amen.
Kipua.
Najua Mungu hawezi kuacha.
Nyeisikini Akuj.
Tumikia Mungu.
Iyonga kitingeti Akuj.
Kumbuka ni pesa ngapi ulipeleka kwa waganga
Ngaropiyae na woniari yong lomurok
wakakukula tu.
kitanyama tu.
Ulipize kisasi kwa Mungu
Alika yau iyong agoronyi Akuj.
na utolee Mungu kwa kisasi,
Tolemik Akuj angoi.
naye Mungu akuja kubariki na kukuinua.
Tobu Akuj tolem kipiarit iyong.
Injili lazima karama.
Arai akiroit Akuj arai alema.
Ukipata mtu mwenye anaogopa karama ya injili, huyo hajaokoka.
Itwaan daang arai alemuna mere pas ilemuni iyong ka ibore kon daang.
Amen. Acha niulize huyo rafiki yangu pale namba 2 amevaa shati mmoja alisema anafinya finyangako hii kitu kinanda ikilialia.
Kimiechete na kitiloka atolekia atamar.
Nyumbani ni wapi? Hello. Hello radio ya gani? Siwa. Oh, Siwa huko mimi najua kabisa. Sasa ukitoka Siwa, kwa mfano Siwa, kutoka Siwa mpaka hapa ni pesa ngapi?
Ani kunia losiwa. Ibuni iyong kama losiwa ngai ngaropiyae
1500.
alupu tabei amian kan.
Alafu kwenda 1500. Na umewahi choka kweli ukipanda ukikuja kwetu?
Alosi.
Yaani ukifika nyumbani narudi Turkana. Ukifika hapo ukitaka kuona watu unaenda. Ah, pigia Yesu makofi mazuri.
Tolem Yesu akan.
Sema amen. Angalia huyu anatoka wapi? Sasa nataka nikufundishe karama ya injili vile inakuwa. Haya, huyu mwenye alisema ni mume wa ya msichana wangu huyu.
Kimiekata.
Haijawahi kuamka. Mzuri.
Kama yo tatangani
Haya, wewe naye nyumbani unatoka wapi? Migori. Nyinyi mnajua Migori?
Ebunit ngolo lo Migori.
Hebu ambia kutoka hapa mpaka Migori ni pesa gani? Yaani hata ni
Elimo tena transport naitumiati
shilingi 5,000.
5,000.
Yes. Ni kuenda alafu kurudi 5,000, that is 10,000.
Ngolek alosi aloi.
Huyu akitoka kwao anateremka tukitoka anaingia Tanzania.
Eroko ngesi nyenyauna tani akinyam alototo alupit ngatomon nanyanyama Akuj.
Sababu akitoka hapa anaingia Tarime, sio area zote nimepita. Amen.
Ngolik
Sijui kama mnaona kitu.
Itete ibore
Haya, nikuja kwa huyu kijana timu yangu ya Arsenal.
Kimiek itwaan ni Arsenal kinichan tani
Sio timu ya wazee. Sawa. Haya, wewe nao unatoka wapi? Busia. Sasa huyu kumbe anatoka mbali, mimi natoka. Haya, huyu ametoka wapi? Busia. Kaa chini. Sijui kama mnaona kitu.
Itete ibore
Huyu Migori, huyo Siwa, huyu Busia.
Ngolo Migori, ngolo Siwa, ngolo Busia.
Sasa kwa nini injili lazima iwe na gharama?
Tokona nyoto a
Songa pale kando, alafu utasimama kule nyamaza. Enda tu, enda tu, enda tu. Hapo. Bwana asifiwe.
kipro Yesu.
Haleluya. Sasa angalia huyu wa Migori, yeye akiwa mzima.
Kingolik iyong itwaan alo Migori alupui ngakan.
Shilingi 5,000. Sasa leo hii Mungu akisema anachukua huyo ndugu, lakini hauendi, inatoa mfano.
Nyilosi iyong.
Siendi mshirika.
Irai iyong epeikish.
Mungu amechukua yeye kwenda Migori. Utajua hujui.
Ani
Saa hiyo huyu ndugu mlisema anaitwa nani?
kibata iyong ngae
Alex. Unajua Alex saa hiyo yeye amelala mtu. Hata mlete mchele mtu.
Ngolik
Hata mumuite mtu. Hataki kujua. Sema amen. Na ni lazima mtapeleka yeye.
alekit Akuj toruwakini erupit ngesi kote ikililikini.
Hakuna shortcut, mtapeleka.
Iyarete ngaropiyae ane etiakuyo.
Alafu isiwe bahati mbaya awe Mkisii ama Mjaluo.
Aya ache kiroit na kerau ekisii ya Jaluo.
Maana Mkisii, Mjaluo na Mluhya wasikaki nje.
Aya.
Lazima kwao.
Leo mama ni yena utumbe wai Awi kecheti
Saa hii amelala, Ako moja ni kwa mfano Bungoma.
Eyei keyei itwaan nyepedori nini.
Hapana, Lodwar. Kutoka hapa kari, kutoka hapa kama yeye peke yake transport ya mtu mmoja inakula shilingi 3,000 ngapi?
Ani arai ngesi itwaan ipei ngakumi na.
Sasa nataka uangalie kari ya kubeba huyu ndugu Alex.
Kingolik cha motoka na Maria Alex kane ka ngitunga elakasi.
Hata kama mtapewa gari bure, mwambiwe kwamba muweke mafuta kutoka hapo mpaka mlingoni.
Ama kiinakin tani amotoka. Kiwaakis chen tani akimet.
Utaongea Kimasai.
Yanakini esi Maasai.
Angalia jirani, mwambie lazima kanisa iwe na pesa.
Echamakina kanisa eyakar ngaropiyae.
Na pesa ni wewe unatoa.
Iyong ilemuni ngaropiyae akunga.
Amen.
Kipuro Yesu.
Amen.
Kipuro Yesu.
Kwa hiyo kila Sunday naanza kufundisha kwamba inua kiwango chako cha matoleo.
Echamakita iyong ikeuni ibore ni arai ngesi nilemununi.
Ndio huo mnaona makanisa kubwa wanaamua wanajenga madhabahu na wanaamua mnaweka sadaka kwa madhabahu.
Ngesi itete ngikanisa luapolok. Ngesi itete ngitatami. Ngesi iwanakinere ngaro esadaka.
Na wacha niwaambie, hata tukiamua saa hii watu wakuja waweke sadaka hapa chini,
Kingolikisi chen teni ebe yauna esadaka
itakuwa mingi. Nilisema simama pale mama, ukitembea hiyo ni italia. Amen.
Kipuro.
Hebu mtengenezee hiyo waya. Wakati ametoka analeta hiyo kelele. Sema amen. Halo. Sema amen. Wakiweka hapa chini
Kiwaakinete kwap ne.
itakuwa nyingi kuliko yenye imewekwa hapa ndani.
Elakaros na ewakinete ne ka akidwang nachek tooma.
Nani ataniambia sababu?
Kotere nyo?
Tukijaribu sana ya kukuja tuweke sadaka hapa open,
Ewaakis yong nikalapatan
itakuwa nyingi kuliko yenye umeweka hapa.
eralakaros tooma ne.
Sasa tufanye namna gani?
Ikoki tokona ai?
Tuweke hapa ama tuweke huko? Kwa sababu tunataka matoleo ya kukuja kufanya kazi hapo.
Kotere kisaki.
Na tukiweka hapa imejificha na kuja kidogo. Sasa tuweke open.
Iwani tokona tota.
Uwi!
Erot.
Inua mkono sema haleluya.
Akan.
Kufundisha tu kama mtumishi wa Mungu.
Etatami ayara itwaan.
Huwa tuna tabia mzuri ya kupenda Mungu.
Taraunete itwaan
Tusikutafutie nia ya kukuweka ati sasa tuweke open ndio tujue maisha yako ni nani.
erikete maisha naajokon. Ngesi erau cha atarata
Kuwa tu mwaminifu mbele ya Mungu. Na Mungu naye akubariki. Sema amen. Tunataka tuangalie Waefeso 5.
Eyei ibore abala tolimo Waefeso
Waefeso 4. Waefeso 4:25 hadi 26.
yong
Na itakuwa baraka kwa jina la Yesu. Waefeso 4 mstari wa 25 na 26.
yong lo oomwan atamanyar yong
Mungu wetu ni mwaminifu, yeye ni mwema.
yok Akuj
Hujafikaka?
eroko nyenakaneni
Biblia inasema hivyo Efeso 4:25.
bala
Maandiko inasema basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Narudia tena 25. Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. 26. Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Hata Mungu anajua hasira iko, yeye aliweka hasira.
eyei tani Akuj atamar eyei
Kuwa nayo lakini usitende nini? Inua mkono sema amen.
kiasi
Halo?
alo.
Kuwa na hasira na dhambi.
Tomo yeni atamar isubit echani.
Watu wengine wana hasira mbaya.
Eyakatar ngiche tunga ngakinga nakang.
Mama yangu, watu wengine wana hasira mbaya.
Eyakatar ngakinga.
Mtu anakuwa na hasira mpaka anatoroka mzee. Ya hasira ni mbaya.
Erono kane ngwa kingara ikekina
Inua mkono sema. Mimi nilisema anapita tu nikienda. Karibu na teremka hapo.
Kori tolosi.
Muwe na hasira na msitende dhambi.
Peneta ngoitin nyarau ngoitin ngakisech.
Wamama mniangalia hapa.
Akimak akinga leuto.
Yaani unakuwa na hasira mpaka unakataa kupika chakula kwa boma.
Be ingoi iyong nyidorot teni Akuj akinga arai nyo ngina.
Hiyo ni hasira ya aina gani? Eh?
Nyidorot iyong Akuj na iyong.
Hiyo si hasira, hiyo ni hasira plus. Kama ile malaria unapimanga ati malaria plus.
Meere ebeteni angoit
Sasa wewe ni mgonjwa.
kiliak iyong.
Amen. Ikijua isitoke asubuhi mpaka jioni. Kama ulikosana na mume wako au ulikosana na mke wako, akirudi jioni unamuona kama mfalme.
Bebe iyong na ingoi ani ingokar tobaloko tongo cha tobongokis wadiochichi na nyawara kiyanakin niajokon.
So mama, mnakumbuka? Si mnakumbuka niliwaambia Mzee akikuja nyumbani yeye ni mfalme, na mfalme akikuja kwa boma anakaribishwa namna gani?
Arai ekirika ekiya nawi arai ekapolon.
Ikiwa yeye masharuti, mwambie welcome sir. Ndio mzee akae, hata akununulie nguo nzuri ya kwenda safari.
Ebala yai kiteng alakar
Haleluya. Sio kuanza kumwambia kwamba na unakujaje mapema kwa sababu na wanaume wengine soko. Bwana Yesu asifiwe. Yale yalipita sikuondoka. Na kwa hiyo kushafika jioni, wacha Mungu akafanye kazi yake. Niinulia tu mkono sema amen. Inua tu mkono sema amen. Sema amen ya nguvu. Na nikaambia nini siku nyingine?
Natolimok esi ngoni Jehova.
Hasira ukaa kwa kifua. Halo? 28 inasema nini? 27.
Waefeso
Waefeso.
27 inasema wala msimpe Ibilisi nafasi.
Unajua kumpatia ibilisi nafasi ni wewe mwenyewe kwanza kukasirika na mambo ambayo yanafanyika matopo. Na hasira ikishaingia ndani mwako, unapea ibilisi nafasi ya kukuja kufanya kazi. 28 inasema nini?
Muibaji asiibe tena,
Ayaambi yako jirani, kama wewe ni mwizi, pastor anasema usiibe tena. Ambia mtu. Si mnaona waizi vile wanakaa, wataki kuambia wengine. Sababu anajijua. Ambia yeye mwizi na usiibe tena. Haleluya. Unajua kuna injili nilikuhubiria hapa mzuri sana. Ile ambayo ilisema leo tu. Hiyo ndio ujumbe pengine Joyce walikuwa watakangi hiyo ujumbe. Leo tu. Ambia kwa jirani leo tu. Yaani kuna kamzee umetembea kamekusumbua kila siku anakipitanga yeye. Mpaka unafika mahali kakipita jioni unasema leo tu, lakini kesho sasa wacha tu leo tu. Kale kamzee kakiingia katakwama kama kupe ile inauma punda kwa mgongo hapa. Akataenda. Sasa wanakemea shindwe pepo hii mzee. Hii nakemea. Shetani hii mzee na jaketi yake ya buluu ashindwe kwa jina la Yesu. Ukifungua macho kametokezana maziwa kamelala chini. Shetani anakwambia leo tu. Amen. Macho muendelee kidogo.
bali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Sasa sikieni kina mama. Hii ujumbe ni kwenu. Kwa sababu ya njaa. Hii mimi nilisema napita tu, leo mimi napita tu. Na mkalimani yani ongeza sauti, yani sema kabisa kwa nguvu. Kwa sababu ya kutofanya kazi, umekaa tu nje. Ndio unaona mtu anatokezanga na kamia. Amen.
Amina.
Kwani mfuko yangu iko na pesa ama iko? Mtu anatokezea. Ahidi yangu usikuja kuniomba.
Nikilipa ngaropiani
Nataka tu kukufundisha kuhusu.
Asaki akitatam esi.
Nataka noti Kenya nikamsee kama mimi mwenyewe. Sasa
Ano tine emojakit kongis.
amen.
Amen.
Unaona hii?
Teyona.
Iko
Atinga ngaropiae nakan.
iko na shida.
Eyakar tani ngichan.
Hata kama wewe mama wewe ni mtakatifu,
Ata kirai iyong na second.
unaombanga mpaka moto inatoka kwa kutoka.
Akilipele iyong topudak nakitok.
Hii.
Nuku.
Hii.
Nuku.
Uwi. Hii.
Uwi. Nuku.
Hii ni mbaya.
Eroko nu.
Hii noti.
Eroko ngaropiae nu.
Na hata noti yenyewe mpaka wameweka magorofa.
Ewakini ngakoropae.
Wameweka wale wanakimbia pia, yani wale.
Iwakitae nu ekerete.
Hii ni mbaya.
Nukwa. Eroko nu.
Na wanaume,
Esi ngikiliok.
hata kama umeshindwa kuoa,
Ata kipiyo yako.
tafuta huyu mchama.
Tasaka itwaan.
Kusaidia kupata bibi haraka sana.
Inakinete iyong ngaropiyae na sasa.
Huyu mtu huyu, mimi nimeshika huyu.
Itwaan
Arudi.
ngaropiyae.
Huyu.
Itwaan.
Sema haleluya.
Amen.
Kipita tu hata kama lete tu change ya 50 50.
Tobo ng'aropiyae
50 bob, lakini uhakikishe ni mpya mpya.
tarai nakiteat.
Ukipita mama amekaa kama 10.
Ani ibonyete ngakimak ngatomon.
Tupa kunywa soda kwani kunywa. Wewe hata usiongee.
Tolosi iyong.
Huyu
Itwaan
mtu huyu.
itwaan.
Nitakwambia uzuri ya hii mtu na ubaya yake.
Ani
Ukishaenda wale warembo watabaki wanasema na huyu mtu ametoa kitu hizi pesa. Inaonekana Mungu amembariki.
Itwaan ngaropiyae.
Utapata kuna kile katajitokezea. Mimi nitapata mpaka nijue hii pesa anatoa wapi. Sasa unapata ni ukoo yake. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo pesa inavunja mlima.
Ebwangete ngaropiyae emoru.
Sema amen.
Amina.
Ushapatako mtu anakuambia nitakupiga na nikulipe.
Akirai itwaan
Ni kwa sababu gani?
kotere nyo?
Eh?
Kotere ngaropiyae.
Hata saa hii nikisema natupa hii pesa juu hii 200. Sema mwenye atakuwa kwanza kurokota hii arokote, mtanivunjia viketi hapo. Na niamini.
Atama ngaropiyae
Faraja. Hii tu. Hii kitu hii. Sema amen.
ngaropiyae.
Hii ilete shida Busia.
Ayauneta nukun alo Busia.
Nikiwa nimekaa kwa duka
Eboyi alodukan.
nikasema kwamba niko hapa na shilingi 3,000.
Ayakar ayong ngasilinga 3,000.
Na ile 3,000 nataka nipewe mama.
Abala ainak ngakimak.
Yule mwenye atatoa nguo abaki uje akimbie mpaka kwa hiyo fereji ya maji na arudi mpaka hapa.
Aya tobuto karibu tolema ngaropiyae.
Hiyo 3,000 anaenda nayo. Nikaona mama mmoja anasema hiyo duka yake. Hiyo duka yake.
Nguna maketeya.
Akasema nitakwenda na navaa nguo yangu na lazima hiyo 3,000 utanipea.
Akiwaria
Kwa akili yangu na akili yangu nilijua hawezi fanya.
atama ngesi anyosubakini abala be ngitana
Na mimi nikajua pesa yangu hakuna mwenye atachukua. Lakini ukweli wa mambo pesa yangu ilienda.
aya iteni akapuropiya.
Mama aliwacha nguo mali sisi tumekaa, mimi mwenyewe nikaanza mbio na kuingia kwa duka, na akaenda mbio mpaka kwa fereji uji, akarudi akavaa nguo yake, akarudi na alikuwa wakati watu wanasema nini inaendelea, ashavaa nguo akasema weka hapa yangu mimi niende.
Aya akimata ngina tolemun kipuwanamun ani tobong tanapang kiawaru atamar yau ngaropiyae na takae yau yau ngaropiyae nguna.
Hii. Bwana asifiwe. Si umesikia hata hapo huyo amesema hata mimi naenda, kwani kuna nini?
Erasi iyong alosi.
Endelea kidogo tutaanza hapo chini.
Neno lolote lililo lisitoke vinywani mwenu,
Neno lolote lililo bovu lisitoke kinywani mwenu.
bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaoisikia.
Mambo mabaya yasitoke kwenu.
Nyo purutu ngakiro naaronok.
Ya kutia ushindi.
Ngakiro na ngesi na kisuwaete nabo.
Alafu imeendelea kusema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Matukano, makelele. Kwa mama mnakuanga na makelele sana.
Akinyanya angolopa
Lakini nataka ujue ukishaokoka makelele yenu.
esi ngitunga lu iyuunos nyechamakina echale lomuya nikus.
Hapa hamsemi amen. Kwa mama, acha niwaibie siri. Kitu kenye wanaume si hatutakangi ni kelele.
Ngakimak mekat tolimok sua ani kiyok ani kisaki achala. Nikisaki echale.
Kitu gani? Kama umebahatika huko na bwana,
Ani kidolit cha iyong
kelele hapana.
emam ibore be achala.
Epuka kitu kinaitwa kelele.
Tachadar tachada echale alokile toyuu ni bere toyuu kingarakini.
Kuwa mtu wa kuwa mpole. Itakusaidia sana. Sema amen. Na Mungu ataendelea kukuinua katika maisha yako.
Ikeuni iyong Akuj alomaisha.
Haya, ninamaliza hapa nikisema.
Arumo
Sunday ya kukuja
au kitinam iyong
tutakuwa kwa part 2
ipeni nabo na ngaarei.
ambaye inaonyesha kanisa la sasa la mitume Pentecost.
Aya na idodiunete eboyor akanisa alotokona.
Walifanya nini ndio maisha yao yakasonga yakawa ya baraka.
Aya losiyotokini eboyor lotokona ngoni ngare tarau lo apiaro.
Alafu
Kona
kondoo huwa inazaa nini?
yo nyeuri ama
Kondoo inazaa nini? Ushaonako kondoo inazaa mbuzi?
Leuri iyong akinya
Na ikifanyika kwako kwa wanyama yako utafanya nini?
ani ketakanu anani ekorikornia.
Itakuwa ni shida. Sasa nyinyi kondoo ndio mnafahamu sana kondoo yenu mwanzo.
Esi echamakina isubunete ngamesekin.
Kwa hivyo muende mlete washiriki. Nyinyi ndio mnazaa.
Yautu ngamesekin nache kiding ngamesekin.
Amen. Nyinyi ndio mnazaa. Kondoo inazaa kondoo ingine.
Esi ngamesekin toureta ngamesekin nache.
Yale yanapita achana nayo.
Nakolong ayakar tokimiekis toloto
Juzi nimeambia chief imekuwa jana.
aba oni akatubani.
Kaambia chief mali imefika ongea.
Nyananga kiyanar
Mungu amekusaidia, wewe uko na mdomo.
iyakar iyong akituk.
Shetani anakuja mpaka anakuingiza kitole kwa mapua mpaka anaingiza kitole kwa yake.
Pete
Hapana, ongea.
mpaka
Sema amen. Zungumuza.
iya ibua asubakini Akuj.
Amen. Na Mungu atafanya nini? Alafu wamama msinipe kazi ngumu.
Akimak nyikiinakini ngakiro nakaalak.
Wamama tu peke yenu inueni mkono.
Ngakan akimak kiakinaka
Msinipee kazi ngumu. Kazi yenye nasema mnanipea kazi ngumu ni hii.
Ekaas lo ekadokon lo kiinakinito nyolo.
Tuko na mambo hapa, wacha niakuse kidogo alafu
Eya ngakiro neke na
inaniongoza kwa kazi ya Mungu.
nakarikito alotooma ekaas Akuj.
Na kwa kuniongoza ramani kama mtumishi nikikuja kazi ya Mungu kama hapa kwenu.
Akarikito kolong ebuni eketataman nikus ne Yesu.
Bwana asifiwe. Kuna kitu inasema kufahamu mila na desturi.
Eyei ibore ebala aya ngakiro na ngitalio, ngakiro na ngitalio.
Niko nakuja huko. Sasa wakati mimi nimekuja hapa Turkana, lazima nifahamu mila na desturi za watu.
Na abunio ngesi Turkana, aya Turkana.
Sasa mimi wakati nimekuja hapa, nitapata mwongozo wangu inaniambia mila ni ukamilifu au ujumulisho wote wa maarifa ya watu wa area hiyo.
Na abunio ngesi ne abuni ngesi katolimokin atamar
Pia ni imani yao.
arai ibore ngini anupit keng.
Sasa nikikuja kama hapa Turkana, mama unisikilize vizuri.
Ani abuni Turkana ne, tupakinae ngakimak.
Nikikuja hapa Turkana inamaanisha kwamba wazee wa hapa kwenu
Ani abuni Turkana ne, ngikasukou lukusia
waliweka mila ya kutokuwa na bibi mmoja.
kiwaakis kolong ngakiro na nyemini aberu.
Hapa hamtaki kusema amen. Hao waonekane ndio mila yao. Sema amen. Desturi ya hapa bwana hawezi kuwa na bibi ama anatanganya?
Teni nyiinakini aberu apei.
Eh? Natanganya.
Mam inakasi ayeni ayong
Sasa ni vizuri nijue mila ya hapa kwenu. Sasa nimejua hiyo mila. Sasa tunafaa tuanze kufundisha hawa watu watoke kwa mila warudi sasa kwa Yesu. Na sio kitu ambayo itaweza fanyika siku moja.
echamakina toyau arot eyau nia Yesu.
Amen. Hii haiwezi fanyika siku moja.
Na nyesubakini tani apei itwaan.
Ndio mnaonanga hata mtu kama ameokoka hapa, hata kama ni pastor, akiingia tu kwa utawala yeyote,
Nangoni epastat ketoriam cha apolou.
wazee wanamuita wanamkalisha chini.
Tanyarautu ngikasukou lukosi.
Anamwambia sasa tunaona unataka kupanda mawe nyingine, lakini masharti ya kwanza, mila yetu kwanza.
Kisaki tokona sua ayong ka kitam mono etal
Na mila yao ya kwanza ni nini?
lokeng kiyatak akibar na ngare.
Aongeze mpipi. Simsema amen. Simsema amen. Ona jibu anacheka. Hata huyu alipita ili yake akasema ongeza.
Ekere katubani
Ongeza. Tungekutana na yeye mapema kabla hajaingia hiyo konto.
arai kolong atoriam ngebere kanyananga neni.
Tungetoana. Sasa mimi nimekuta chifu naye hapa anaimba na watu yake 18, nitafanya namna gani? Watu wanasema bwana yangu, bwana yangu. Lakini sasa ushaingia kwa Yesu bwana. Amen. Sasa tutaanza kutafutia misumari ya kuanza kufunika mashimo fulani.
Aya, lanyuni esi mara atobonyoto losio naoni nguna.
Sema amen. Sasa hao watu tutawaambia wafanye hivi.
Echamakina
Mathayo 18:21. Hiyo tunafaa tuambie mtu mkali. Mathayo 18:21 hadi 35, lakini soma tu mstari mmoja.
Mathayo 18:21 inasema hivi: Kisha Petro akamwendea akamwambia,
21. Petro akamwendea akamwambia,
Bwana, Bwana, ndugu yangu alikosa mara ngapi nami nimemsamehe?
Ehe. Sikia hii vizuri.
Hata mara saba.
Eh?
Hata mara saba.
Acha mara
Saba.
Sikwambii hata mara saba, bali hata 7 mara 70.
7 mara 70. 7 mara 70 ni ngapi?
Ngatomon karei kimara ngakimaranet ngakan-karei.
Kaa chini mata. Hiyo story utaisoma mpaka 35.
Isoma
Wangapi hawataki kusamea? Eti mtu kama amekosa mara ya kwanza samehe.
na isecheta ngare.
Akiendelea peana tu msamaha, kwa sababu tumeishi katika makosa.
Toloto imanakini, toloto imanakini, imanakini, totolo jik natomon karei ta tarama aramet a ngakan-karei.
Kanyikare.
Ngakan-karei.
Bwana asifiwe. Wamama, na wauliza tu kwa uzuri.
Ngakimak kenisuja niajokon.
Kwanza wamama tupigeni mwenu mkono kwanza.
Ngakimak kiarita ngakan-karei ngakimak makete.
Nione ni wangapi? 1, 2, 3. Kumbe wengine wamevaa skati, kumbe nyinyi wazee. Haleluya. Sasa kwa nyinyi wamama wenye wameinua mkono juu.
Ngakimak na ngakan.
Nani bwana yake ashakuja amechelewa usiku akamfungia nje mlango?
Ngae abu anikus abu ekile echelewarit nakware togolo nikalapatan.
Tuongee, sio mbaya.
Ena ekien kiyani ebuni akasukou koni
Ha? Sijauliza kufungua mlango.
Kufungia nje.
Apolou
Nimeuliza ni nani kati yenu ashafungia kwa bwana yake nje akamwambia sifungui, mimi sio mfanyakazi.
ngae anikus apolou nikalapatan.
Ya kukaa tunatoka mahali unatoka tu, kwani hapa ni choo, sifungui mlango.
Tama kane nyani kiwarikinit iyong kwani aliwai iyong kapatoloto tete kiwarikinit iyong.
Kwa mama tuinue tena mkono juu.
Kikiasi nabo ngakan.
Sema Yesu ni Bwana, lakini ni wa kiroho, sio wa kimwili.
Yesu. Lo etau akwaan.
Bwana yako ndio Bwana yako ya mwili.
Ekile lo akwaan.
Kwa hivyo usiweke Yesu kila kitu, unasema Yesu mimi ananitosha.
Enyungu akakirot kama kelolokina
Unajua kuna mahali kwa mnaruka tu hapa.
eporon kwa
Halo?
Ito Yesu, ito Yesu.
Sema amen. Ukitaka bwana yako akuje mapema, sisi wazee.
Kinakete
Si niliwaambia sisi ni watoto.
kirai ngoni
Ikifika saa 11 mwambie Peti, nimetwanga kijiko leo, tumebarikiwa na kanyama hapa, kimbia haraka.
Lomatu
Akisikia kitu kizuri imeiva saa 10 hapo nyumbani.
Asa ngatomon eyei nawi na niajokan.
Na uhakikisha umelenga hiyo tumbo mpaka inakaa kama hii stika.
Malika
Mzee akisha shiba hawezi enda kutembea.
toboti
Mimi nawaambia, si mimi ni mwanaume Nairobi.
yarai
Mwanaume akisha shiba hakuna kelele, anaongelezwa mambo smart. Utaona tu anaanza analala.
ekile abu nikumwa talakar
Kumbe mnajua na simfanyie hii maneno.
mam aparioro niaronon.
Lakini akiingia kwa boma anapata tu kitoko. Hawezi kaa kwa hiyo boma. Na nyinyi wamama wenye mmebarikiwa mko na mdomo na maneno mengi, mlete kwa maombezi hapa, muombe kabisa kuanzia mpaka asubuhi. Tufukuze mashetani yenye hapa Turkana. Maana Mungu amekupea kelele nzuri ya kufukuza shetani. Amen. Hatutaki kuishi hivyo. Maneno yasitoke kwa kinywa chetu, maneno mbaya. Amen. Mzee akiingia kwa kulala kwa blanketi ameangalia huko, angalia pande hii, wewe usikii. Mimi nakuuliza huyo nani mlikuwa mnaongea nini? Anasema jamani, waache kwa nani umechokea nani? Umechokea nani? Hiyo biashara sio ya sisi kufanya. Sisi wenye tumeokoka tunaomba Mungu na kwenda wapi? Ndio mimi niliwaambia hapa jana, mwingine anasema nipige, nipige. Niliambia nyinyi hapa. Mzee hataki hata kukupika, lakini umepata leo utaniua. Nipige. Unafanya kijana mwenyewe anaanza mazoezi. Nipige leo, oh sawa. Anaachilia moja mpaka mate inaruka kwa mlango. Kwani unanipiga? Umeamua unipiga? Si umesema nipige? Ama umesahau Biblia inasema aombacho mtu ndicho atakachofanya nini? Pewa. Wewe umeomba kofi, ukipewa kofi kuna makosa gani? Inua mkono sema haleluya. Tuwe na upendo, hiyo ndio mimi nasema. Na Mungu atabariki. Mwambie hawa mama.
Mama kanisa
Hivi karibuni nataka tuwe pia na semina hapa ya hawa mama.
amina cha mama kanisa robo tareka.
Kupigia hata wazee wao nguo basi.
Taramanakin robo ngikuliok kech na elotarita acha.
Amen.
Tama jawab
Yaani unanyorosha nguo ya mzee akisimama mahali pako unaitika.
Ale
So unawacha mzee anavaa shati sasa, shati itoka kwa mdomo ya ng'ombe na anaenda tanga. Eh? Hebu fikiria bwana hapa amevaa shati na kama imetoka kwa mdomo ya ng'ombe na anaenda tanga. Ndio unaonanga mama mwingine hawezi onyesha bwana yake aseme hii ni bwana yangu. Akiona bwana anakaribia kwa tamu mahali watu wakasema, "We pita huko. We pita huko." Hey! Anakuwa mkali. Lakini akikuwa hapo sawa, unaonanga anasema yangu. Yangu. Kwa sababu iko sawa, si ndio? Kwa hiyo tengeneza pia yako iwe nini? Hapo tumeelewana. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa mzuri. Sitaki kuwa mshirika na mshirika ambaye mkitembea ndio mnaona hata serikali imefika mahali namba plate zile mzee zote zinatolewa. Wako wanaleta zile mpya. Hata lugha hiyo yako anaenda kupeana pikipiki upewe ingine. Maana sasa hiyo namba plate hiyo pikipiki hata imekaa sura mbaya. Si hata wewe utengeneze mambo. Wangapi wananiambia kwamba watatengeneza? Wangapi wananiambia wataosha vidogo? Kuna kitu pia nahisi ninapomaliza kuwa na uaminifu. Uaminifu inamaanisha kuna vitu unachunga. Sema amen. Na Mungu anafungua milango. Fichako mambo ya kwako. Ficha mambo ya kwako. Afadhali uniambie mimi mchungaji, na hata sio wachungaji wote wameruhusiwa kuambiwa maneno. Mimi niliwatolea hapa mfano. Utakuja kwa ofisi uniambia kwamba mfano Monica kuja. Monica huyu na sisemi ati hapa amekuja ameniambia hivi. Mchungaji, nataka uniombee. Nimepata kisununu. Tunaongea kwa ofisi. Kemea kabisa hii ugonjwa wa kisununu. Lakini naomba watu wasijue pastor. Hii kitu tu nimekuambia wewe basi. Alafu Monica atapiga magoti hapo chini. Baba, katika jina la Yesu nakemea kisununu. Watu wajasikia? Wewe. Sasa kuna vitu vingine ukiambia mchungaji kwa ofisi mmalizania wapi? Tukifika hapa tutaongea tu, kwa sababu hiyo pepo lazima tuikemee. Na kama unataka vitu vingine visisikike kanisani, tumalizane private. Wewe umekuja umeniambia bwana wangu kila saa ni wanawake, kila sikati ni yake, na umekuja hapa niombe. Sema ombee hiyo mtu kabisa. Ndaomba namna gani? Bwana namuombea Bwana huyu Gladys, wewe John na masikati ninakukemea. Watu wamesikia moja sikia. Makosa ni yangu kweli? Sasa ndio mnasikia tunakuwa na private. Tumalizane wapi? Huku sasa tukiomba utasikia tunasema kwamba bariki hiyo boma. Tembelea kwa hiyo boma. Kuza hiyo. Alafu watu wengine wako na makosa. Anataka ukiomba paka utaje shida yake.
Ebala akilip ngina tolim yong
Sasa mimi nikiomba hata kama mchungaji niseme Mungu kuza hii bomba, inua biashara yake, akienda anaanza kulalamika. Akiombea Bwana, kwa nini hakuombea Bwana yangu? Na ni vitu vya aibu. Aya, nikiomba John huyo nikitaja vituko vyenye anafanya, pastor naye angewacha sasa, angetaja sasa kila mtu anasikia. Tutafanya nini? Mambo mengine tumalizanie private. Simama kwa miguu yako. Amen. Tonyo, tonyo, tonyo. Haleluya. Nahitaji tuwe na wakati na Mungu jambo, naamini ya kwamba Mungu anatawala,
Atolimokit Akuj akiroit. Toper Akuj nakiyokis esuna
anatenda makubwa. Naomba uinue juu mikono yako mbele